Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Binafsi nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika, ni baraka kwa kweli. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu na nilijiambia binafsi kwamba kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo.
Nyosha mikono, piga magoti hapo nikuombee ndugu yangu. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, lakini pia leo tupo katika ulimwengu wa ufahamu zaidi, kuongeza maarifa. Wanasema elimu huwa haiishi na ni vema sana mtu kuongeza maarifa kila uchao. Kuna jambo ambalo limejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata katika maisha yetu ya uhalisia kwa sasa. Sasa nadhani si vema sana kumhukumu mtu ama kuzungumza jambo lolote kuhusu mtu pasipokuwa na ufahamu wa jambo husika. Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa sana katika jamii ya Kitanzania kwa sasa. Kwa lugha nyepesi, watu wengi wanamtazama. Ina maana jambo lolote atakalolifanya atakuwa na wengi ambao watatamani kulifanya na wao. Sasa ni mtoto wa Kiislamu, amezaliwa katika imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Alienda kuombewa na kupiga goti katika madhabahu ya Kikristo kwa Pastor Tony Kapola. Jambo ambalo si baya wala si naweza nikasema haliwezi kumpa hukumu ya moja kwa moja, lakini vipi katika sheria ya imani ya dini ya Kiislamu hili jambo lipoje? Mimi siwezi kulizungumzia hilo, na ndio maana tukamtafuta Sheikh Diwani, mtaalamu wa imani, lakini pia watu wenye elimu ya dini waweze kutueleza na kutupa ufafanuzi zaidi hii kwa imani ya dini ya Kiislamu ipoje, na mengine mengi ambayo mimi nitasahau kumuuliza Sheikh Diwani, basi utaniachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Tutakapokutana naye tena utakuwa ni swali lako la kwanza kabisa. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aise, habari za kazi?
Habari ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama na tuko hai. Hatuna budi kumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala.
Aise, nasi tunamshukuru sana kwa kuupa afya, kwa sababu ninyi ni watu muhimu sana bana, na tunawategemea kwa kiwango kikubwa sana kwenye ulimwengu wa maarifa, lakini na kuifanya jamii yetu iwe salama kabisa.
Naam.
Sheikh, kama nilivyotanguliza awali, kijana wako nitamke majina yake halali, Rajabu Kahali, ameonekana kwenye madhabahu ya Kikristo ya Pastor Tony Kapola.
Ndiyo.
Kwanza kwa elimu ya dini, imani ya dini tukufu ya Kiislamu inatuambia nini kuhusu hiki alichokifanya Harmonize?
Naam. Sah. Naam, katika jambo la kwanza ndugu yangu ni kwanza tunakwenda kutazama almuamala baina almuslimina wa ghairi almuslimin, kwa maana kunakuwa na mahusiano gani baina ya Waislamu lakini na ndugu zetu wa Kristo. Kwanza tujue hili, alafu ndio tutaweza kujua hayo. Kwa mujibu wa sharia ya dini tukufu ya Kiislamu, Wakristo ni watu ambao tunaofanya nao kazi kwa pamoja, lakini kadhalika tunaishi nao katika taifa moja, lakini kadhalika tunafanya kazi katika ofisi mbalimbali, wakiwemo Waislamu pamoja na Wakristo. Uislamu haukatai hilo. Tena unahitaji kabisa sisi Waislamu tunapofanya kazi na Waislamu, ayani na wale ambao si Waislamu, au tunapokuwa na muamala baina yetu na wale ambao si Waislamu, basi Uislamu unataka tuwafanyie vizuri zaidi kuliko hata jinsi tunaofanyiana sisi kwa sisi, ili kuwavutia katika ule uzuri wa dini tukufu ya Kiislamu. Huenda na wao watavutiwa na hali hiyo na watatamka shahada au watakuja upande wa dini yetu. Kwa hiyo Uislamu haukatai muamala au matendo mazuri au kuishi pamoja, kusaidiana, kukimbiliana wakati wowote ule kwa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sheria inasema haina tatizo hiyo. Lakini kuna mipaka sasa katika masala ya kiibada. Hapo ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lakum dinukum waliyadin, kwa maana nyinyi mna utaratibu katika dini yenu katika masala ya kiibada, na sisi Waislamu pia tuna utaratibu wetu katika masala ya Kiibada. Hapo ndipo tunapoachana. Tunaweza tukashirikiana katika mambo mengine yote, lakini ikifika suala la kiibada hapo tunaachana. Kama ni mimi Muislamu nitamsubiri ndugu yangu Mkristo nje amalize ibada yake, alafu baadaye tutaendelea. Na yeye vile vile ikifika upande wangu naenda kusali, yeye itabidi anisubiri. Baada ya hapo kisha tutaendelea na majambo mengine ambayo sheria haitukatazi katika hali za namna hiyo. Sasa basi, huyu ndugu yetu Bwana Rajabu huyu au Harmonize, yeye ameonekana kanisani kabisa, tena sio kuonekana tu, kapiga na goti na anaombewa. Kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu, hii ni ishara ya wazi kabisa ya kwamba mtu huyu anatuchezea sisi Waislamu. Yaani, kwa sababu lau kama isingekuwa hivyo ajitangaze tu kwamba ana lastu musliman, mimi si Muislamu katika hali za namna hiyo. Alifanya mauzauza hapa katika nyakati zilizopita akaomba radhi. Leo kafanya mauzauza mengine. Haya ni zaidi ya mauzauza sasa, maanake anafanya anachojua, sio kwamba anafanya bahati mbaya, ni makusudi haya, anafanya kitu ambacho anachokijua. Sasa kwa hali ya namna hii ilikuwa ni bora kwake achague moja tu, awe Muislamu au aende katika utaratibu. Hakuna mtu ambaye angemuuliza katika swala hilo. Lakini kwa kuwa yeye bado anajiita Muislamu, lakini anachanganya sasa baina ya Waislamu na Wakristo. Sasa huyu anakuwa na shida katika hali za namna hii. Nafikiri kuna wakati niliwahi kusema pia, miongoni mwa vitu vinavyomsumbua huyu dogo huyu ni ushamba pia, ndio unamsumbua kwa kiwango kikubwa sana. Unakuwaje katika mazingira kama haya eh? Kwa hiyo lazima Muislamu ni mtu ambaye huwa anakwenda akifika mahala anaona dini yangu huwa ina mipaka. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa mipaka yangu, kwa hiyo huku mbele siwezi kwenda. Waislamu wanakuwa hivyo. Ima wale ambao hawana mipaka wao wanaweza wakafanya chochote wanachojisikia kufanya, lakini kwetu sisi kuna taratibu, kuna mipaka na kuna mwisho wake wa namna ya kulifanya jambo au kuliendea jambo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo swala la kuombewa na pasta, tena kumwombea kwenyewe kwa imani ya dini yake, ni ishara huyu karidhia imani ya dini hiyo, na kwa kuwa karidhia imani ya dini hiyo kwa mujibu wa taratibu za kisharia, inawezekana, natumia neno hilo, inawezekana akawa ni mtu aliyokengeuka sheria na katoka kabisa katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ana haja Harmonize ya kurejea katika dini tukufu ya Kiislamu, akatamka tena shahada upya katika hali za namna hiyo. Hii inamfaa sana yeye afanye hivyo. Hii ni mtazamo namba moja. Lakini mtazamo namba mbili, maadamu kakaa pale kaombewa kwa namna ambavyo alivyoombewa, kisha baada ya hapo katika hali za namna hiyo, ni ishara inayoonyesha amekubali 100%. Unajua sisi na Wakristo tunatofautiana katika itikadi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu Wakristo wao wanaitakidi kuna tofauti tofauti kutokana na madhehebu namna yalivyo. Kuna wengine wanaitakidi Yesu ndo Mungu mwenyewe, wengine wanasema Yesu ni mwana tu wa Mwenyezi Mungu, wengine wanasema hapana, ni mtume. Kuna mfano kama Wasabato. Wasabato ukiwatazama wao wanasema ni mtume wa Mungu, huyu hawezi kuwa Mungu mwenyewe na mfano wa hayo. Sasa tuchukue kwa ujumla kwamba Yesu ndio Mungu mwenyewe, tuchukue hivyo. Wakati anapokuwa katika utaratibu wa namna hii, na sisi tunasema qul huwallahu ahadun, sema yeye ndio Mwenyezi Mungu mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayekusudiwa na viumbe wake wote. Lam yalid, sifa ya Mwenyezi Mungu hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hafanani na yoyote katika mazingira yoyote yale. Sasa twende hapa, tunaposema Mwenyezi Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa, je, Nabii Isa au Yesu hakuzaliwa? Unapata majibu, Yesu kazaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Je, Yesu hafanani na wanadamu? Kwa kuwa yeye ni mwanadamu, lazima anafanana na Wanadamu. Tuna mikono na yeye ana mikono, tuna miguu na yeye ana miguu, tuna macho katika kila kitu. Kwa hiyo anafanana na walivyo wanadamu kwa sababu ni jinsia ya kibinadamu katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira haya sasa, kwa kuwa tayari yeye anakiri pale anapoombewa ya kwamba huyu ndio Mungu katika hali za namna hiyo, kharaja anil imani, huyu ametoka katika imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo achague moja tu, kubaki kuwa Muislamu na afate utaratibu wa Uislamu unavyotaka, au awe Mkristo na aende katika taratibu za Kikristo, au la si hivyo hatumkatii tamaa kwa sababu ni makosa kumkatia tamaa mtu hali ya kuwa bado yupo hai, ni makosa makubwa sana. Hebu basi ajirudi na ajaribu kuwa ni mtu ambaye anayetafakari, asiwe anakurupuka. Wakati mwingine anawezekana kukurupuka sana na kurupuka sana. Wakati fulani alipelekwa kanisani na mwanamke. Sasa sijui sasa hivi atakuwa amepelekwa kanisani na nani, sina uhakika, lakini mwanzoni alipelekwa na mwanamke. Sasa baadaye nafikiri kanogewa au anahisi kufanya hivi ndio kunaweza kumrejesha kwa yule mwanamke aliyomkimbia, labda inawezekana akawa ana hisia hizo, lakini huku ni kutoka katika dini na ni moja katika mambo yanaonyesha kwamba hujiamini, na ni katika majambo ambayo yanaonyesha hujui hata dini yako ipoje, na pia yanaonyesha ya kwamba hujui hata nidhamu ya dini yako inakwenda katika hali za namna gani.
Okay.
Kwa hiyo yapo mambo, hatukatai kuwa na ushirikiano na Wakristo. Wakristo ni ndugu zetu, tunashirikiana nao, ni ndugu zetu katika Adamu. Yaani huwezi kumtoa Mkristo kuwa yeye si katika kizazi kilichotokana na Nabii Adam, haumtoi kwa sababu hakika utabaki hivyo hivyo na ndio ukweli. Kwa ni ndugu yetu kwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam, lakini tuna miko na tuna mipaka. Mengi tutafanya. Tutaalikana katika ndoa, tutakwenda kwenye ndoa zao, wataozesha pale, lakini kadhalika na sisi tutakuwa na ndoa zetu, tutawaalika, watakuja. Tutakuwa na shughuli zetu za aina mbalimbali, tutawaita, watakuja. Lakini ikifika suala la kiibada, ni wao wanakuwa na ibada zao na sisi tunakuwa na ibada zetu. Kwa hiyo Harmonize mimi namshangaa sana, lakini namshauri arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu utaratibu anakwenda nao si utaratibu sahihi kabisa, si utaratibu sahihi na sio mzuri, na utaratibu huu utamfikisha mahala pabaya kama hata tanabahi. Unajua kule kwetu kuna mtu mmoja alikuwa na tabia hizo. Akikuta hapa kuna Wakristo wengi anasema na yeye ni Mkristo na kanisani anakwenda. Lakini akihama kutoka hapa akaenda sehemu nyingine akikuta kuna Waislamu wengi anasema yeye ni Muislamu na msikitini anakwenda. Sasa baadhi ya watu wakawa, baadhi yao wanamuona huyu, mbona tunamuona kanisani, na baadhi ya Wakristo na wenyewe wanamuona huyu, mbona tunamuona msikitini. Kwa hiyo hawa ndo anaitwa kidhabidhabina baina haulai la ila haulai wala ila haulai, yani ni kidhabidhabina, huku hayupo wala huku hayupo, yani yeye yupo katikati, anatazama upepo unaelekea wapi na yeye anakwenda na upepo. Sasa hii ni hatari. Mwishoni yule bana alipokuja kufariki akawapa tabu watu. Waislamu wakakaa pembeni wanaangalia mchezo, azikwe na Wakristo sababu tunamuonaga kanisani, na Wakristo na wenyewe wakakaa pembeni wanasema azikwe na Waislamu sababu tunamuonaga msikitini. Ikawa kazi sasa hapo. Akifuatwa padri, bana kuna muumini wako, sema huyo si tunamuonaga msikitini, mtafuteni shekhe.
Tafuteni shekhe.
Akifuatwa shekhe wanasema huyo si tunamuonaga kanisani, mtafuteni padri. Sasa ikawa hivyo mpaka watu wakaona sasa huyu atakuja kutuharibikia katika hali za namna hii. Ikabidi achukuliwe, sio kuzikwa tena, kaenda kufukiwa tu katika hali za namna. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninahofia kwa ndugu yangu huyu bwana Rajab au Harmonize, asiwe katika utaratibu, ni hatari sana. Yaani utazikwa hujulikani una dini gani. Maana kwenye Uislamu haupo, kwenye Ukristo haupo. Sasa wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Imamu Ali ana maneno anasema, inni la uhibbu sabahlalan. Imamu Ali anasema mimi simpendi mtu anayeitwa sabahlal. Akaulizwa, faman huwa sabahlalun? Sabahlal ni nani? Akasema man la fi amal khairi wala fi amal shar, ni mtu ambaye ukimtafuta katika mambo ya shari hayupo, ukimtafuta katika mambo ya kheri hayupo.
Sasa ndio huyu Harmonize, ukimtafuta katika Uislamu sio Muislamu, ukimtafuta katika Ukristo sio Mkristo. Sasa wewe unakuwa mtu wa namna gani? Ni bora uchague moja basi ujulikane wewe upo katika hali ya namna gani, yaani utoke kuwa sabahlala, yaani mtu ambaye hujulikani wewe upo katika hali ya namna gani. La khillu wala khamrun, wanasema yani jinsi alivyo, sio pombe wala sio siki. Sasa jina lake utalipa wewe mwenyewe katika hali ya malahu sabadan wala labadan. Sasa hii ni hatari, mtu kuishi katika utara. Lazima ujulikane, kuwa na anwani basi tukujue kwamba ndugu yetu ni Mkristo, basi tukujue hivyo, au ndugu yetu ni Muislamu. Lakini umekaa katikati, hujulikani wewe ni nani, unatazama upepo unapokwenda nao unakimbilia na upepo. Si sawa hii, si sawa, na azinduke, kwa sababu huu ni utaratibu mbaya na inawezekana ukawa na mwisho mbaya.
Haya, okay.
Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote usisahau kuomba mambo mawili. Jambo la kwanza akasema muombe Mwenyezi Mungu akupe afya njema, sababu afya ndio mtaji wa mwanadamu. Na jambo la pili akasema muombe sana Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, sababu mwisho ndio unaotazamwa. Innamal a'malu bil khawatimi, Mtume anasema amali za mtu huwa zinatazamwa pale mwisho. Inawezekana tulikuwa tunamuona mara zote mtu yuko msikitini, khamsu salawat, sala tano anasali, anatoa sana sadaka, kafanya matendo mazuri mazuri, alafu siku ya kufa kwake kaenda kufia gesti, yuko na hawara. Innamal a'malu bil khawatimi, amali za mtu tunahesabu pale mwisho alipoondokea, kaondokaje huyu? Lakini tulikuwa tunamuona katika kila klabu ipo yeye, kila mwanamke anaye yeye, na mfano wa hayo. Lakini baadaye tukamuona mtu kaachana na yale mambo, alafu kifo chake kinakwenda kumkuta amesujudu msikitini. Innamal a'malu bil khawatimi, amali zinatutafsiria ile ya mwisho alomalizia ndio inayotutafsiria kwamba huyu ni mtu gani. Sasa ajitazame sana huyu ndugu yangu, mimi nimpe indhari, ajitazame sana. Kifo ni kitu kidogo sana, yaani tunasema kufa ni uhakika kuliko kuishi. Yaani kuishi ni kubahatisha, lakini kufa ndio hakika hasa, lazima tutakufa. Yaani mimi huwa nikikaa na tafakari wale watu ambao tuliokuwa nao na walikuwa wengine wana nguvu, ukikutana nao wanakupiga mangumi mpaka unabadilisha njia, lakini hawapo leo. Ainahum, wako wapi? Wamesha fariki. Ndio maana msemaji mmoja ana maneno mazito sana, anasema saaltu dara tukhbiruni, anasema niliuliza nyumba inieleze, kwa sababu nyumba ilikuwa na watu majabari, mashujaa, hakuna mashujaa kama hao, lakini hawapo. Anasema saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu, yani alisema nimeuliza nyumba ili iweze kunambia kutokana na wale vipenzi vyake walikuwa wakiishi, wamefanyaje, wamefanyaje hawa watu? Nyumba ile ikasema fakultu. Basi baada ya kusema hivyo majibu akawa anasubiria kupata majibu katika nyumba anayouliza. Nyumba hiyo ikawa kimya, hakuna majibu. Anasema fakultu aina atlubuhum, anasema nikasema nawatafutia wapi hawa watu? Wa ayya manazili nazalu, na wameenda wapi? Nyumba sasa ikatoa majibu, asema fil quburi fanu laqaw wallahi ma amilu, tayari washakufa na wapo makaburini, na huko walipokwenda huko makaburini wamekwenda kukutana na yale matendo yao walioyafanya. Kwa sababu kaburini hausafiri na pesa, hausafiri na wanawake waliotembea nao, hausafiri na majumba, hausafiri na magari. Ndio maana tunasema kuna marafiki ambao ni vipenzi vyako ndugu yangu, wanaweza kuwa wanakupenda sana. Mmoja katika wanaokupenda dhahiri kabisa ni mkeo, lakini utakapokufa rafiki huyu atakuja pale makaburini, inawezekana asije, akabakia analilia nyumbani kwake. Na hata akiambia bwana tukuzike na mmeo, atakwambia hiyo hapana. Kwa nini? Kwa sababu urafiki wenu umeishia pale. Una magari, una kila kitu, una majumba. Majumba hayo yatachokufanya ni pale wakati linatolewa jeneza lako, nakwambia kwa heri baba, hata amnisaidia, sisi bana nimeishia hapa. Kwa hiyo watakubeba wale jamaa zako, na inawezekana hata wale ambao wewe ulikuwa unawachukia au unawadharau ndio watakaokubeba hai hai na kupeleka mpaka ukishafika pale kaburini, na wao wakishakuweka katika mwana wa ndani pale, wanakuzika, wanakuambia na sisi safari yetu imeishia hapa.
Kwa hiyo huku mbele we mwenyewe sasa. Baada ya hapo sasa kitachobakia ni matendo yako. Yakiwa matendo mema yatakufariji, yakiwa ni matendo mabaya hayo ndio unayoondoka nayo we mwenyewe, hakuna kitu kingine. Imamu Ali anasema mimi kila nilipokuwa nikitazama kaburi machozi yalikuwa yananitoka sana. Kwa nini? Anasema kwa sababu ya hatua zote hizi nakuwa pamoja na ndugu zangu, lakini wakishaniweka pale sasa pale ndo nabakia mwenyewe peke yangu, napambana peke yangu na yale matendo yangu. Watu wataniosha niko nao, wataniswalia niko nao, wataniombea dua nipo nao, mpaka wananitia katika jeneza nipo nao, wananipeleka mpaka kaburini nipo nao. Baada ya hapo sasa nabaki mwenyewe. Kwa lazima Harmonize ashtuke na azinduke na haya majambo. Dunia hii tunapita. Yuko wapi dada Dida leo? Kuna watu mpaka sasa hivi hawajaamini kama Dida amefariki kweli. Yaani bado kila wakati akikaa anaona kama taswira inamjia kama bado yuko hai vile.
Na imedhihirishwa kwenye 40 yake, watu bado wanalia.
Unaona? Haya imedhihirisha mpaka katika 40 watu bado wanalia. Manake bado wanamkumbuka, wanahisi, yani hisia za uwepo wake bado zipo katika hali za namna hiyo. Sasa tutafakari jamani, kufa ni kidogo sana, kidogo mno, na wala huwezi kujua. Sasa rejea kwa Mwenyezi Mungu Harmonize, hiyo hali unayokwenda nayo si sawa kabisa, si sawa kabisa kabisa kabisa. Tafakari mara mbili mbili katika hali hiyo. Naam.
Sawa. Shukrani sana Sheikh, na umetupa ufafanuzi kwa upana zaidi. Kama nitakuwa nimekunukuu vizuri ni kwamba hakuna mipaka ya Mkristo na Muislamu isipokuwa katika swala la ibada.
Sahihi.
Sawa. Kumekuwa na matamko mengi ambayo hata yeye mwenyewe Mr. Rajabu ama Harmonize yamemshtua, akaja kujibu kwamba jamani, yeye ni Muislamu piwa na atabaki kwenye Uislamu, hakuna chochote kitakachokuja kumbadilisha. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema Harmonize ingekuwa katika sheria ya zamani wewe usingekuwa hai sasa.
Sahihi.
Wengine wamemtamkia kwamba ulistahili kukatwa kichwa kabisa kwa sababu ni kama unaidhihaki imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Nikirejea kwako Sheikh, nafahamu una ufahamu mkubwa sana wa imani, adhabu ambazo mwanadamu anazipata pindi anapoenda kinyume na misingi ya kiimani.
Sahihi.
Unadhani ni sahihi ama ni adhabu gani ambayo kwa hiki alichokifanya Harmonize anastahili kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu? Lakini tumalize kabisa na neno lako.
Sahihi.
Yapi anatakiwa kuyafanya ili arejee kwa Mwenyezi Mungu na akasamehewa kama kuna nafasi, kwa sababu umesema tusimkatie tamaa mtu angali hai.
Sahihi.
Kama kuna nafasi ya Harmonize kuwa Muislamu tena, yapi ni hatua zipi anatakiwa kuzifanya? Anza na la kwanza, kama kuna adhabu ni adhabu ipi ambayo anastahili, na kama anaweza kurejea ni hatua zipi azifuate?
Sahihi. Sahihi. Ni kweli kabisa. Unajua katika dini kuna wanavyuoni wamegawanyika katika makundi. Kuna wanavyuoni ambao wanaitwa almushaddidun, ni wale ambao wao sheria zao ni kali, ndio wanaweza kutoa hukumu hiyo akatwe kichwa na mfano wa hayo. Lakini kuna wale wanavyuoni wanaitwa almutasahilun, ambao wao wanasema hatuwezi kwenda katika hukumu hiyo kali kwa namna hiyo. Huyu ilitakiwa tu apewe ilmu, na atapokuwa akirejea mara kwa mara apigwe bakora huyu hadharani, ili haya mambo aweze kuyaacha katika hali za namna hiyo. Binafsi mimi nipo na hawa wanavyuoni wa upande wa namba mbili hawa, ambapo kwa sababu huyu anaweza kupewa wasia na ana uwezo pia vile vile wa kufundishwa. Wakati mwingine kutojua dini ndio kunampelekea yeye anafanya matukio kama haya
Amekulia familia ya Alhaji kabisa,
kabisa. Kukulia katika familia ya Alhaji sio sababu. Wanasema ayua, wanasema hata ukiwa baba yako ni mwanasheria haina maana na wewe ndio utakuwa unaijua sheria.
sio kujua dini.
Ni lazima hiyo sheria uisome wewe. Wanasema laisa alfata man qal au man yaqulu kana abi kadha walakin man yaqulu ha ana dha. Anasema sio mtu bora yule ambaye anasema baba yangu shehe bana, baba yangu mwalimu mkubwa, baba yangu mwanajeshi mkubwa bana. Sio mtu bora. Ukimwona mtu anasema sema hivyo, huyo hana ubora. Mwenye ubora ni yule ambaye anasema ha ana dha, mimi ndiye, mimi ni shekhe, mimi ni, awe yeye, isiwe baba yake au ndugu yake, katika hali za namna hiyo. Huyo ndo mtu bora sasa, anakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kutazama kwamba Harmonize baba yake ni mtu na ni shekhe mathalan na ni alhaji mathalan, haina maana, haimsaidii chochote yeye.
Kwa sababu balil, yani wanasema wala taziru waziratun wizra ukhra. Mwenyezi Mungu anasema mzigo wa mtu anabeba mwenyewe, habebewi na mtu mwingine. Kila mtu anabeba, hawezi kufanya zina yeye alafu madhambi achukue baba yake, haiwezekani. Atakuchukua yeye mwenyewe aliyofanya hayo matendo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwenda kwake makanisani na kufanya kwake mambo hayo wala hakumdhuru baba yake. Baba yake yeye atakuwa na yake na yeye ana yake vile vile. Jambo la msingi ni yeye tu arejee kwa Mwenyezi Mungu, na mimi niseme tu ana nafasi kubwa sana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua kuna mtu alikuwa anaitwa Wahshi. Wahshi ni katika masahaba wa Bwana Mtume, lakini kabla hajaslimu huyu Wahshi alipewa kazi na Bi Hindu ya kumuua Hamza ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni katika wale mashujaa wa vita. Kwa sasa yeye kazi yake ikawa ni hiyo tu. Wakati watu wako vitani, yeye hamtafuti mwingine yoyote, anamtafuta Hamza tu. Basi kweli akabahatisha ule mkuki wake, pap, kamuua Hamza. Baada ya kumuua Hamza, akamchana tumbo lake, akatoa maini, akampelekea Bihindu. Bihindu akala yale maini ya Hamza kwa hasira alizokuwa nazo. Lakini kisha baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallama alihuzunishwa sana na tukio hilo, akasema nitamtafuta Wahshi mahala popote alipo na nitafanya malipizi ya hatari sana. Mwenyezi Mungu akamshushia akamwambia, ikitokea mmefanyiwa uadui na mtu usiende ukaua familia nzima. Haiko hivyo, fanya kwa yule aliyofanya matukio hayo, khalas. Basi wakati Mtume anatafakari katika hilo, Wahshi kaja, bana Mtume, mimi nimekuja nataka kusilimu. Maana yake ameiua juu kwa juu, yani ile issue, yani mimi nataka kusilimu. Sasa unamwambiaje kwamba hautakiwi kusilimu kwa sababu tukulipizie? Basi sawa, katika Uislamu akatazwi mtu akasilimu. Basi Mtume akawa anamwangalia sasa, yani wewe
Kapona chupu chupu.
una bahati sana. Kwa hiyo Uislamu haumkatai mtu, labda tu kwa maovu anayofanya haumkatai, unampokea kwa sababu huenda akawa na hatima nzuri, kabadilika. Kwa hiyo mimi nimuombe ndugu yangu abadilike. Mambo si mazuri, abadilike. Alafu ujana una mwisho. Mbona wapo wengi tu wasanii wengi tu vijana wafanya anayofanya yeye, wanajielewa kweli, wanakwenda, inafikia wakati fulani mtu ana hapana, naweza kwenda lakini nyingine hebu niiache basi. Kwa hiyo arudi tu kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna kauli mbili, inawezekana akatamka shahada au akajirekebisha tu majambo yakawa sawa, kwa sababu kama itakuwa akida yake au itikadi yake alikwenda lakini haitakidi vitu tunavyohisi sisi, akawa labda alikwenda kwa lengo fulani, lengo ambalo halimtoi katika, si shida. Lakini sasa tutajuaje sisi wakati tendo linatuonyesha yani mkanganyiko? Kwa hiyo lazima tu atutamkie shahada ili kutuondosha wahamu katika hali za namna hiyo. Na yeye atakuwa mtu wa kutamka shahada kila siku pia huyu. Abadilike bana, abadilike. Inshallah atoe atamke shahada, Mwenyezi Mungu ni msamehevu.
Okay. Kwa hakuna hatua zingine zozote anazotakiwa kuzifanya.
Hatua zingine zinazotakiwa yeye azifanye ni kubadilika, aache haya mambo. Huu utaratibu sio mzuri, kila siku inakuwa wewe tu. Nguo ni vibaya, kila siku wewe tu unatubu wewe tu kila siku, inakuwaje?
Kila siku natubu. Okay.
Kwa hiyo abadilike tu inshallah.
Sawa. Kwa wapenzi wa Harmonize na wengine wote ambao walighafilika mara baada ya kuona lile, kwa bahati mbaya haikuwapendeza si Waislamu peke yake, kuna baadhi ya Wakristo pia ambao wanahisi wanadhihakiwa, kwa sababu baada ya pale aliandika ujumbe mrefu sana kwamba Mwenyezi Mungu wakati mwingine anapokukumbusha kwenda kumwabudu na kumrudia yeye, shetani tena anatumia watu wa karibu yako kukuvunja moyo, huku akiamini kwamba yeye alikuwa sahihi kwa sababu alienda sehemu ambayo haizungumzi udini, inazungumza kumjua Mungu, kwa sababu yeye ni shabiki wa Mungu. Sasa kwa wale wote ambao walighafilika, Sheikh hapa katuambia Harmonize bado ana nafasi, na nadhani ni jukumu lako Bwana Rajabu sasa kumrejea Mwenyezi Mungu na kufuata kile ambacho Sheikh hapa amekushauri. Mwisho kabisa Sheikh, yawezekana kuna wengi kama nilivyosema wamemtazama Harmonize na wakawiwa, wapo kwenye imani ya dini tukufu ya Kiislamu, wanadhani ni jambo sahihi lile alilolifanya. Kwa ufupi sana Kwa sababu hapa hatumtazami Harmonize peke yake.
Sahihi.
Kuna vijana wengi ambao wanamtazama yeye na huenda wakatenda kama yeye.
Sahihi.
Walioko kwenye dini ya Kiislamu, kipi wanatakiwa kukishikilia zaidi kwa ufupi sana?
Kwa mimi ninavyofahamu, kwa vijana wa Kiislamu, tukio hili alilofanya Harmonize ni tukio zito sana, na vijana wengi wanamshangaa na wanamuona huyu vipi, mbona anafanya mambo ya ajabu eh? Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwaambia vijana, kaeni katika dini yenu, kuweni na msimamo katika dini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, istaqimu, anasema kuweni na msimamo katika dini yenu. Fa neema in istaqaitum, ni neema kubwa sana kama mtakuwa na msimamo katika ile dini yenu. Msiyumbeyumbe na wala msiyumbishwe na tukio hili la Harmonize. Fahamuni kabisa Harmonize amefanya hayo kwa makosa, na wewe kama kijana wa Kiislamu basi usiyafanye makosa aliyofanya Harmonize. Na ukiiona nafsi yako ya kwamba inalipiga vita ili tukio la Harmonize na kuliona ni tukio baya, fahamu kabisa wewe una imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini ukiona kama umevutiwa nao, naona kama freshi tu inawezekana kufanya, basi jipe tiki moja kwa moja kwamba una tatizo katika nafsi yako. Katika hali za namna hiyo, mimi niwaambie vijana tuwe na msimamo katika dini inshallah.
Tumezungumza mengi na shekhe wangu hapa, Sheikh Diwani, ambayo naamini amekufunza, lakini pia yawezekana amekuacha tofauti na ulivyokuwa awali. Ni kwa namna gani unaweza ukapata mafundisho lakini pia na kukujenga zaidi na mambo mengine ya kijamii, maana sio imani peke yake. Mtembelee Sheikh Diwani katika mitandao yake yote ya kijamii, anatumia jina hilo hilo, lakini pia muunge kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yake, pia anatumia jina hilo hilo la Sheikh Diwani. Kule unaweza ukapata mafundisho mengi zaidi, lakini kule si mambo ya kiimani peke yake, pia ni namna gani unatakiwa kuishi vema na jamii, kwa sababu Sheikh anaishi katika jamii ya watu na anatoa elimu ambazo kwa namna moja ama nyingine inatusaidia jamii ya Kitanzania. Hii pia tumeambatana na Hatua TV. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii yote kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kama kuna swali lolote ambalo tumesahau kumuuliza Sheikh hapa, tuandikie kwenye ulimwengu wa maoni. Vijana wa sasa wanasema kwenye ulimwengu wa comment, nasi tutakapokutana naye wakati mwingine swali lako litakuwa la kwanza kabisa. Mpaka muda na wakati kama huu tena, niseme asante na karibu kuendelea kutufuatilia tena.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.